Vitu ambavyo vitakusaidia kupata Kairos moment yako au kujiliwa kwako. Namba moja, lazima uwe sensitive ili kuweza kujua wakati wako wa kiroho. Lazima uwe sensitive ili uweze kujua wakati wako wa kiroho na wakati wa kujiliwa kwako. Kitabu cha Mathayo mstari wa 26, mlango wa 26 mstari wa 6 mpaka 13.
Na Yesu alikuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma. Mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa akamkaribia, akaimuinamia kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni kwa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma. Huyu Simon alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni changamoto, Yesu kaja kwenye nyumba yako afu una ugonjwa. Tutafundisha siku nyingine hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke alikuja na mafuta ya marhamu. Na kitu cha ajabu, Yesu alikuwa amewaeleza wanafunzi wake kwamba kuna siku moja atakufa. Lakini Yesu hakuwa ameitoa nje, hakuwa ameweza kuwaeleza watu wengine wote. Aliamua kuifanya siri na kuwaambia wanafunzi wake. Swali gumu na swali la kujiuliza, huyu mwanamke alijulia wapi? Maana yake Yesu aliwaeleza kama siri. Lakini changamoto inakuja, huyu mwanamke alijuaje kwamba Yesu ataenda kufa, ninatakiwa kumletea marhamu ili niweze kumpaka hayo mafuta? Alijuaje? Na alipomletea hayo marhamu, alipomletea hayo mafuta, alimletea kabla hajafa. Kwa maana yake nini? Maana yake Yesu alikuwa anajua kwamba kuna mtu lazima aniletee mafuta. Kwa maana yake kulikuwa kuna kairos katika ulimwengu wa roho. Wanafunzi wote hawakujua, Lakini kukawa kuna mwanamke ambaye alijua kwamba Yesu anahitaji mafuta kwa ajili ya maziko yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe sensitive. Namba mbili, si ndio? Kuwa na unyenyekevu, kwa sababu kiburi kunaweza kuiondoa kairos yako. Kiburi ni jambo baya sana, na kiburi huwezi ukiona kwa kumwangalia mtu. Mwangalie jirani yako, ana kiburi eh? Lakini kiburi kiko kwenye tabia, na kiburi ni kitu ambacho Mungu hafurahishwi nacho. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Kwa siku zote mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu, Mungu huendelea kumuinua zaidi. Tulienda mimi, John na Godfrey, tulienda Uganda kumwona pasta mmoja, ana huduma kubwa sana sana, na alivyotukaribisha, tulimuelezea jambo letu, alivyotuaga, nikagundua kwa nini huyu jamaa siku zote Mungu anamuinua juu zaidi, kwa sababu ya unyenyekevu wake. Nikawaambia wenzangu, nikawaambia jina Godfrey, nikamwambia yani Mungu anisaidie mimi nisiwe na kiburi, kwa sababu ya kuona unyenyekevu alionao huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulifikia hotelini na akaongea na protokoli wake, akatutumia Range Rover Vogue ya miaka ya mbele sana, ikaja ikatuchukua pale hotelini, ikatupeleka mpaka pale alipokuwa. Tukaongea naye, ikaturudisha hotelini. Watu ambao hamkuwahi kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapa una gari lako, unakaa Kawe na kuna mtu anakaa Kawe hapo hapo, lakini unaenda haumpi mwenzako lift. Hiyo yote ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiburi cha aina mbili. Kuna kiburi cha kurithi na kiburi cha mafanikio. Kiburi cha kurithi ni kama alichokuwa nacho Musa.
Alikirithi hicho kutoka kwa babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Biblia, Musa alikuwa very calm. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nisomee kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 3.
Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Lakini huyo huyo Musa alichoma ile sanamu, akawapangisha watu mstari, akawaambia haya, kila mmoja anywe. Wakaanza kunywa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na mara nyingi hichi kiburi endapo kitapanda ukafanya baadhi ya maamuzi, baadaye huwa unasikitika sana. Yaani huwa unasikitika sana, unajiona kabisa huyu sio mimi. Lakini kuna kiburi kingine cha mafanikio. Hichi ni kiburi ambacho mtu hujiona kwamba ameyaweza mambo yote. Kiburi cha mafanikio kina vitu vitatu. Kujisifu kupita kiasi. Unaambia umependeza leo, akwambia hujajiona jana. Kudharau waliokusaidia. Kufikiri huna tena haja ya maombi. Na niongeze moja, kukataa kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa siku zote nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Wewe hapa una gari lako, unakaa Kawe na kuna mtu anakaa Kawe hapo hapo, lakini unaenda haumpi mwenzako lift. Naambia kweli kabisa, unaishi Madale, unajua rafiki yako anaishi Madale, unaondoka tu hivi hivi. Hicho kiburi cha kurithi, hicho kiburi cha mafanikio, achana nacho.